In on the matter at hand today. Wewe, hii maneno ya kunong'onezana mimi sitaki.
Go to the point.
That is my point. Hii maneno ya kunong'onezana sitaki.
Order, order, member, you are out of order.
You know, when you want valid facts, you go to the meeting of experts.
Or to church.
This is where people come to say things, you go and verify on your own. Yes. Mr. Speaker, I want to give an example that in marriage, for instance, if you want to seek advice on how to handle your own marriage, you do it from people who are successful in their own marriages. We, hizi salamu zimekuwa mingi.
Hizi salamu hapa hii kona
Hey, wakati naongea watu wanaanza tu kukumbuka wanafaa kusalimiana.
Order, Sergeant at Arms, order, Sergeant at Arms.
Sergeant at Arms, you are causing trouble.
Proceed, sir, proceed, sir.
No, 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 no. How can I proceed without people paying attention?
You are protected. No, just proceed. Sergeant at Arms, order.
Spika, ambia hao members wasimamishe salamu bwana.
Hii salamu mtasalimiana kwa WhatsApp.
That's
You know what I'm saying is these are very heavy points.
You have your 1 minute.
When you are looking for advice in your marriage, you do it from people who are successful in their own marriages. But if it happens that one is seeking marriage advice from a person who has been divorced 3 times, then you can tell that the advice you are going to get will lead you to divorce. So we are having a situation in the country where people are very arrogant, saying that they have experts. They are going to win the election in 2027. Seeking advice from people who have not been able to win their own even once. Mimi sasa niwaulize wale watu ambao mtoto yao akiwa kwa ballot wanasema Kinewaseka hawapigi kura. Kweli hii Ruto kweli itapata kura huko Nyanza? Mimi hiyo kitu inafanya ninashangaa. Your son, the beloved hero of this country, is usually on the ballot. But you people don't vote for him. Where I work, I have 7 colleagues from Nyanza. It happens they did not turn up to the ballot in the last elections. People I can count and my good friends. Will they really go and vote because of William? Another reason why I'm very skeptical with this overhyped win that they are talking about is the president himself is panicking. And let me tell you how the president is panicking. Rais anaenda anasponsor bill kwa bunge, wanasema ati wewe kiberenge, hizi vicheko za Waluhya wacha. Ati mtu ambaye ata attempt ku stop transfer of power in 2027 atawekwa ndani miaka 10 ama alipe 2 billion. Where has the president got the idea that someone is trying to prevent the transfer of power? Nani amesema kuna mtu anapanga maneno kama hiyo? Alafu akaona amepoteza kura ya mlima, akafikiria anaweza toa wapi kura ajazie hii ya mlima imepotea. Akakumbuka, census ya Wajir na Mandera was wrong in 2019. So amekimbia ati sasa wanataka kuhesabu watu tena Wajir. Wakuja watuambie kumbe Woria ni wengi. Wanakuwaga tu wanatudanganya Woria ni 5 million. Na tunajua infrastructure that can take care of people of such a number. And we know in Wajir you are not going to get any votes. Juzi nikaona at DCI wamearrest some Al-Shabaab who are trying to do abduction. I want to advise you, don't arrest voters for William Ruto. Those who are not Al-Shabaab, those who are people who are coming in so that they vote, don't arrest them. They are not Al-Shabaab. Nikimalizia mambo ya SHA, Mr. Speaker. Unajua Watu wako hapa, hata William Ruto mwenyewe anashangaa niko na watu gani kwa ground. Unakuja hapo unasema SHA inafanya. Ruto mwenyewe amesimama kwa matanga akasema niko najaribu kabisa ifanye. Na unakuja unatuambia inafanya. Ndio maana niliwaambia hata Ruto mwenyewe anashangaa huyu ananisupport kwa nini na hii haifanyi. He knows it is not working. Wewe umeshinda hapa kwa mawe ati unajua SHA inafanya. We have a situation where we are losing money meant for the medical services of the people. We are gambling with the health of the Kenyan people for political expedience. Mr. Speaker, that alone should prick the conscience of the people leading this government. Just like Maraga said, a sick population is bad for the country. Ukiuliza wale watu wote wanataka Ruto akuwe president ati oh, Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya ilinyima baba kura. Mimi niliwaambia hapa, kijana ambaye hataki kuoa halazimishwi kuoa. Majukumu ya nyumba ni mengi. Raila Odinga can get the power he has even by losing elections. Why would he want to win? Anataka kuwin kwa nini? Na anapoteza kura, anapewa ofisi ya Harambee Annex, anapewa red carpet, anapewa ndege mbili. Sasa kama anaweza pata hiyo power yote, privileges that you only enjoy when you are a president, he enjoys them when he's not. Why do you force him to win the election? Nikimalizia kabisa, Mr. Speaker, unajua hii siasa, nyinyi ni wanasiasa na ni kama hamuelewi. Don't come here and speak very bitterly about Raila Odinga. Ati oh, iko watu wamekasirika kabisa, Raila Odinga alianguka. No, Raila Odinga is exactly where he wants to be. Thank you very important.
Thank you.
Sijui mwaka gani, akaibiwa mwaka gani, akaibiwa mwaka gani. Hata mimi wakati nilikuwa bado niko hapo nilikuwa nasikia hiyo uchungu, ni uchungu. Na kama angekuwa hapa ningemwambia pole ndugu yangu, vumilia. Ni hivyo. Na ile kitu nataka kuongeza ni kwamba mimi nilihama pande ambayo ni ya kulose. Niliamua raundi hii lazima nikuwe pande ya kuwin. Mnakumbuka Uhuru, mnakumbuka vizuri Uhuru alihama. Alihama akaenda pande ya upinzani na tukalose tukiwa na yeye na state machinery yote. Tuliambiwa tuko na deep state, tuko na system, tuko na kila kitu. Oburu Odinga alituambia, kama wewe ni mfuasi wa Raila unakumbuka. Oburu Odinga alituambia ile kitu hatujawahi kuwa nayo ni deep state na system. Sasa hizi tuko nayo, msipige kura. Nadanganya? Si alituambia? Mpaka wengi Western na Luo Nyanza wengi hawakupiga kura kwa sababu tulikuwa na deep state na system. Tena saa hizi Ruto amehama vile Uhuru alifanya. Ruto amehama, ameingia kwa upinzani na serikali. Na ile kelele ndugu zangu wanapiga sio kelele mgeni, ni ile kelele tulikuwa tunapiga ya 10 million strong, 10 million strong, 10 million strong, tukapoteza. So hii wanasema 10 bila break, KBB. Hiyo KBB mimi naiita kuiba bila break, but hao wanasema 10 bila break. Hiyo yote ni kelele. We have assembled enough numbers to send Ruto home. It doesn't matter how many consultations they will do. Hata wa consult Yesu, hata wa consult nani, they will still lose. They will lose and they will lose very badly. Hii election ya 2027, it is a done deal. It is already done.
You go and sit down and calculate the numbers. Ile kitu tunataka tu kwa Ruto ni moja. Ruto cannot deliver in health, he cannot deliver in education, he cannot deliver in agriculture, he cannot deliver in anything. Tunataka tu kitu moja, one thing we want from him, Ruto, only one. A peaceful transition of power. A hand over power peacefully vile Uhuru ali hand over. Because there is nothing else Ruto can do. Hakuna kitu atafanya. Kwa sababu nyinyi wenyewe mmesikia kule Kakamega jana akiwa kwa matanga akisema hii SHA tunajaribu sana ifanye kazi. It means haifanyi. Lakini utapata mtu hapa Jeevanjee anakuambia SHA inafanya. Na Ruto anasimama kwa matanga Kakamega anasema tunajaribu ifanye. Hata wale watu wako hapa Jeevanjee wanaunga Ruto mkono, Ruto anashangaa na hao wananiunga namna gani? Mwenyewe anashangaa because he does not expect anybody to support him right now. Because Ruto has totally failed. Amefail. Plani ya mwisho ya Dr. William Samoei Ruto, the last strategy ilikuwa kumleta Raila. Na sasa tunaambia Raila aamue, adecide. Raila awache kukaa mguu mmoja kwa upinzani, ingine kwa opposition. Adecide mara moja. Kama anataka kuwa pande ya Ruto, akuwe pande ya Ruto. Kama anataka kuwa pande ya left, akuwe pande ya left. Kwa sababu the battle lines are drawn. The battle lines are already drawn. Kwa sababu Ruto amefail kila kitu. Mumeona SHA imekuwa private enterprise. Auditor General amesema SHA ni private enterprise. SHA tulilipia 104 billion for the digital management system of SHA. Alafu ile pesa inakatwa 2.5% ya kwenda kwa digital management system, 10 billion per month inaenda kwa mfuko ya mtu private. That is why president anatembea na pesa ya magunia akitafuta mahali atapeleka. Mpaka ingine anauliza nani ule wa Jesus Winners, anamuuliza utakubali nikuje kwako nikupatie 20 billion? Mwaya anamwambia kuja, kama ni 20 million kuja. I'm sure hii Sunday ya ingine inakuja atapigia pastor mwingine, kwa sababu makanisa zimemkataa. Makanisa zimemkataa. Sasa azunguka ajenge makanisa mpya zenye ataingia. SHA imefail, na tumesema, we said from the beginning that SHA was a total scam. Tulisema SHA ilikuwa scam. It was a private enterprise. Primary health care is stuck. SHA yenyewe niliona mtu mwingine ananionyesha anadaiwa, alikuwa na bili ya 189,000, SHA imemlipia 2000. Ile tunaita emergency and chronic illness fund haifanyi. People who want to access radiotherapy, chemotherapy and dialysis, they cannot access. People are dying. So mi nataka nimalize kusema hivi kwa sababu muda ni mchache, wazungumzaji ni wengi, na kwa kuheshimu spika, nataka kumaliza kusema hivi. Dr. William Samoei Ruto has nothing else to do between now and 2027 to salvage himself. He will lose. Hawa Kenya unaona wamesimama hapa, 98% of these Kenyans will vote against Dr. William Samoei Ruto. 99%. And these Kenyans represent Kenya. Hapa kuna Mkisii, kuna Mjaluo, kuna Mluhya, kuna Mkamba, kuna Mkikuyu. There is every tribe here.
To give the president Heko, heko Mr. President, kwa kuwa daktari wa kwanza mwenye matusi nchi. Asante sana Mr. President. We are very happy for you kwa sababu hii nchi tumekuja kujua ule mtu mwenye anajua kutusi watu sana ni our own president Dr. William Samoei Ruto. And I want to focus with the Auditor General's report. Auditor General alisema 1.3 trillion imekuwa withdrawn manually. Unajua pesa ikitoka kwa treasury Mbadi kwa Mbadi. Pesa ikitoka kwa Mbadi, it must have FMIS. Ieleze inatoka from this ministry to that ministry. Lakini John Mbadi wamekuwa wakipatiana pesa manually, inaenda haijulikani kwenye iko. That money today as you are speaking, that money ndo some of it ilitumika kwa AU campaigns. That money ndo inatumika kwa Wachani pressure. Wachani pressure. I will speak. No, I will speak. I must speak. Listen, I must speak. I must speak.
Order, order, members. Order, order, order. Kidogo. Sha.
Yes, I can give. I can give. Mr. Speaker, Mr. Speaker, 1.3 trillion is a huge money in this country. You can imagine in this kind of economy, watu wamechukua 1.3 trillion, it is not accountable. Ilipelekwa wapi? It is not accountable. Nani amelipwa ama ni tender ama ni tenderies wagani wamelipwa? Then unaniambia that money haitumiki hapa kwa hesabu, haitumiki, haijatumika hapa kwa hesabu, haitumiki hapa kuhonga wabunge, haijatumika kwenda kufanya people's consultation. That's our own money. And we have the right to ask Kenyans. Lazima tuulize, Mr. Speaker. Mr. Speaker, today tunalia maneno ya SHA. The SHA. And Mr. Speaker,
You are protected. Consume your 1 minute.
Mr. Speaker,
You are protected. Consume your 1 minute.
let me consume it wisely. Wisely.
Oyola.
You think you are wise, but you are unwise. Let me tell you.
Proceed. 1 minute.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, as you are speaking today, tuko na shida ya SHA. Tuko na mambo ya health ambayo inatusumbua. And when these critics comes, tunaona kama it is political directed. Mr. Speaker, watu wanaumia. Mr. Speaker, we used 104 billion to this system, to upgrade this system from NHIF to SHA. Till to date, hii system haifanyi. Lakini hii system inakosa kufanya wakati mtu anaenda kuuliza. When those people are in the payslip, the payslip people ambao wanakatwa every month, inakata vizuri sana. But when it comes to giving services, but when it comes to giving services, inapatikana shida. We must stop this hypocritical nature, Mr. Speaker, in this country. We must stop it. Sisi wa Kenya, mimi na wewe, either wewe ni mfuasi wa William Samoei Ruto, either wewe ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga, either wewe ni mfuasi wa Munyoro, sisi wote hapa, sisi ndo tutaaffectiwa na hiyo kitu inaitwa SHA. Na wenye hiyo SHA, they will never bear any problem na hiyo SHA. So I have the right to speak. Lazima niulize hii pesa ambayo ninalipa. Personally nowadays I don't pay and I would pay. I have registered na sitalipa na sitailipa. I better register the private insurances. Sasa saizi sisi wote, sisi mimi nikienda and last time we had a case ya mtoto fulani where alikuwa na bill ya 1 point something million and SHA managed to pay around that 5000. Let me finish, Mr. Speaker. I'm leaving. Give me time.
Yeah, 30 seconds.
So, Mr. Speaker, Mr. Speaker, sisi tunasimama na nchi yetu, tunasimama na Wakenya wote ambao wanataka hii Kenya iendelee. Lakini cha umuhimu, Mr. William Samoei Ruto, accept critics. You said very well that when you will manage to enter in that house.